Wangapi wanafuatilia mpira hapa? Hamna Simba na Yanga huku ndani.
How many fans are here?
Mbarikiwe sana. Hao wangapi wanaonaga viwanja vya mpira vimejaa? Uonage hata kwenye TV? Haya. Wewe unafikiri kinachowakusanya wale watu kwenye mpira ni nini?
What do you think is collecting people in football pitch?
Unafikiri ni wachezaji?
Do you think players?
Utakuwa uelewi unachosema.
You might not understand what you're talking about.
Zamani shuleni kwetu tulikuwa tuna ile mashindano ya kucheza mpira.
In the old times, we had our small, small teams.
Na tulikuwa tunakusanyika shule mbalimbali tunacheza.
And we used to gather different schools and we marched together.
Na mimi nilikuwa head prefect.
And I used to be the head prefect then.
Siku moja tulikuwa na mashindano ya mpira.
One day, we had this inter-school competition.
Bahati mbaya zaidi tulinunua mpira wetu mpya mzuri sana.
Unfortunately, we bought one new ball, beautiful football.
Kwa hiyo wakaja wanafunzi wengine kucheza nao.
So other people came to play with us.
Kwa hiyo refa akapuliza filimbi.
So the referee whistled.
Bahati mbaya siku hiyo tulikuwa tuna mpira mmoja tu.
Unfortunately, that day we had only one ball.
Na tuna wachezaji wazuri sana.
And we were very nice footballers.
Tumejiandaa siku hiyo lazima wafunge, lazima watushinde.
We prepared to have to win this. But we must overcome this.
Na tulikuwa tunashindania mbuzi.
And we were contesting for a goat.
Atakayeshinda atachukua mbuzi.
Whoever makes the winner will take the goat.
Sasa kipenga kilipopulizwa,
So when the whistle was blown,
mpira ukaanza.
so the game started.
Mahmudu akachukua huyo, akapeleka.
So the Mahmoud took the ball and kicked it, took it round to another person.
Huyu fulani akachukua akapeleka. Jamaa mmoja akapiga shuti moja, puu!
And someone kicked the ball.
Mpira ukaruka juu kabasi, pa!
And the ball went up and busted.
Unafikiri tuliendelea tena na mechi?
Do you think you continued?
Kwa sababu hatukuwa na mpira mwingine.
Because we had no another ball.
Na mechi iliishia hapo.
So the match ended there.
Ninachokuonyesha ni nini?
What I'm showing you is what gathered those people, that which gathered the fans, and what gathered all the players was that small ball.
Kilichowakusanya watazama mpira na kilichowakusanya wachezaji ni kale kaboli tulikokuwa tunacheza nacho. The absence of the ball, it was the absence of the match.
Kutokuwa na mpira ni kutokuwepo na mechi.
Kwa hiyo kama mpira unaweza kukusanya maelfu ya watu,
So if the ball can collect thousands of people,
kwa hiyo hatufati watu kwa sababu wana maelfu ya watu.
we don't, anything can cause a multitude of people.
Chochote kinaweza kusababisha watu.
So don't follow people because of the multitude they have.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Kama kaboli kale kanawasababisha watu. Nilikuwa benki alafu wakawa wanaonyesha mpira pale, mama mmoja mpaka akawa anaruka ruka. Kama kampira kanawasababisha.
If that small ball is causing people to gather,
So nachotaka ujue ni kwamba we don't believe and we don't follow men of God because of their popularity.
ambacho nataka ufahamu ni kwamba hatuamini na tuwafuate watumishi wa Mungu kwa sababu ya umaarufu wao.
Maandiko yanasema katika hizi nyakati za mwisho watainuka walimu, watainuka manabii wa uongo.
The Bible says in these last days there shall emerge
Na moja ya alama kubwa ya nabii na mwalimu wa uongo ni kujitenga na fundisho la toba na msamaha wa dhambi.
one of the signs of the teaching false prophets is to separate themselves from the teaching of the repentance of sin.
Haijalishi miujiza mingapi inafanyika mahali, kama watu wanaotendewa miujiza hawarudishwi roho zao kumfata Mungu, mpo kwa mwalimu wa uongo, mpo kwa nabii wa uongo, hata kama mpo maelfu ya watu.
Regardless how many miracles are performed, if these people are not returned back to repent, you belong to the teacher and false prophet.
Hakuna mtu anayesimama anasema mi Mungu ameniita mimi ni kumfufua wafu tu. Unafufua wafu ili nini?
No one is saying, God called me just to raise people. Why do you raise them for?
Mungu ameniita mimi na huduma ya wadada tu, wadada tu, nina neema ya wadada. Unafanyia wadada huduma ili nini?
You say that God called me for only ladies, ladies. Why do you do the ministry for them?
Wewe mimi Mungu ameniita naponya, natabiri, natabiri, natabiri.
Someone can say, I only prophesy.
Unatabiri ili nini?
God called me to do prophecy.
Mungu akikutuma kuponya, manake wale unaowaponya anawataka.
What for? If God sent you to heal, that means those that were healed, God wants them.
Kama kuna mtu yuko upande wa Yesu apige kelele aseme amina. Mungu akikutuma kutabiri, maana yake wale unaowatabiria anawataka wanyooshe njia zao, wamfate, waambatane pamoja na yeye.
If God sent you to prophesy, that means God wants those people you prophesy to.
Mungu akikutuma kuponya, maana yake hao wanaoponywa anataka wafikie msalaba, wajeuzwe nafsi zao, wajeuzwe roho zao, wamwishie Mungu moja kwa moja, watengenezwe na waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele wa baadaye.
If God sent you to heal, that means those who are healed, God wants them to go to the cross, to turn their spirit, to turn their soul, and to go to God completely.
Let them be created and be prepared for everlasting life.
Sasa nyie mnaongelea hela tu
So you only talk about money from morning to evening.
kuanzia asubuhi mpaka jioni. Namna mipango yako kwenda ya mwaka huu,
How your plans should go this year.
una uhakika utafika Disemba?
Are you sure you shall live up to December?
Kama unaishi maisha ya dhambi, Biblia inasema maisha ya mwenye dhambi yatafupishwa.
If you live the life of sin, the Bible says the life of a sinner will be shortened.
Taasisi pekee iliyopewa nafasi ya kuwageuza wenye dhambi ni kanisa la Mungu.
The only institution that is given to turn sinners is the Church of God.
Na naomba nikwambie neno moja.
And let me tell you one word.
Moja kati ya kitu adui amekiua kwenye kanisa la nyakati hizi, na ni kwa sababu kuna tofauti ya kukemea dhambi na kushinda dhambi. Unaweza ukahubiri dhambi na imekumeza.
You can preach about sin and sin has swallowed you already.
Lakini kuna wengine ambao dhambi imewameza katika kiwango ambacho hawasubutu hata kusema
Some other people, sin has swallowed them to the extent they cannot even speak, they say anything.
you cannot stop sin. No, no, no.
Hata huwezi kusema hata kidogo kwamba acha dhambi,
Because the sin is ever already swallow you.
kwa sababu dhambi yenyewe tayari imekumeza.
Taasisi ya kanisa
The church institution,
ni Mungu ameiweka taasisi ya kanisa kwa ajili ya kuwageuza wenye dhambi.
God has placed the church institution to turn sinners.
Mwambie jirani yako, chochote Mungu anachokifanya kwako
Tell your neighbor, whatever God is doing to you,
ni tafsiri ya kwamba anakutaka.
it means that God wants you.
Ndugu zangu, ndugu zangu, Yesu aliponya wenye ukoma 10.
Brethren, brethren, Jesus healed lepers, 10 lepers, and only one came back to give thanks.
Akarudi mmoja kushukuru. Alafu Yesu akamwambia, angalia, hawakuponywa wale 10?
And Jesus said, see, were there not all of them healed?
Wale kenda wako wapi?
Where are the 9?
Jamaa akasema, wengine mimi sijui, lakini ninachojua mimi umeniponya.
The man said, I don't know where they are. What I know, you have healed me.
Alafu Yesu akamwambiaje?
Jesus said, your faith has saved you.
Imani yako imekuokoa, sio imekuponya.
It's not has healed you.
Wako watu wengi wamemkaba Mungu miujiza ya uponyaji.
Many people have cornered God about miracles of healing.
Kwenye huduma hii nimeombea watu ambao wameponywa magonjwa ya kutisha, na ni wachache sana waliamua kuyatoa maisha yao kwa Bwana Yesu.
In this ministry, I've prayed for a lot of people who were healed. Only few gave their life to Jesus.
Kwenye huduma hii nimewatabiria watu vitu vikubwa na vikatokea. Ni wachache sana walikubali kusema nimeshapokea kwa Bwana, sasa na mimi najitoa kwa Bwana. Wengi wao hata ndio maana wanatangatanga makanisa na makanisa, huduma na huduma. Kwa nini? Wanachotafuta ni nini? Mungu afanye. Wanamtaka Mungu, wanataka vitu vya Mungu, lakini hawamtaki Mungu mwenyewe.
The problem of many people is they want things of God, but they don't like God himself.
Biblia inasema ujihadhari na manabii na waalimu wa uongo.
The Bible says, take heed. Beware of the teachers and false prophets.
Moja ya alama ya nabii wa uongo na mwalimu wa uongo, anaondolewa kwenye fundisho la kweli kwa habari ya toba na msamaha wa dhambi.
One of the signs of teacher and false prophets, they are taken from the true doctrine about sin.
Sikiliza, Yohana, nilifundisha nikiwa nafikiri Simiyu.
Listen, John, I taught, I think what is in Simeon.
Yohana injili aliyoibeba, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
John said, repent.
Mnakumbuka? Yesu akaipokea, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Jesus took that and said, repent, for the kingdom of God is at hand.
Wanafunzi wa Yohana wa Yesu nao wakapokea, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
The disciples of Jesus said, repent, for the kingdom of God is at hand.
My God, na kanisa na sisi tumerisishwa hiyo hiyo, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
And the church also have taken the same. Repent, because the kingdom of God is at hand.
The only gospel that can save someone's life is a gospel of salvation.
Injili pekee inaweza kuokoa maisha ya mtu ni injili ya wokovu.
Jihadharini
Beware
na manabii
of the false, of the teachers and the false prophets.
na waalimu wa uongo, watu wanaowaambia vitu mnavyotaka
People who tell you things you want to hear,
na si vitu Mungu anavyotaka, wanaokuambia amani amani, wakati ukijitafakari we mwenyewe hiyo amani huoni kama unastahili kuipata.
not things God wants you to hear. People tell you peace, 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 but when you consider yourself, you don't deserve to have that peace.
Na Mungu anasema kwenye neno lake waziwazi na dhahiri,
God says in his word openly.
wazi kabisa na dhahiri, ya kwamba msio walimu wengi mkijua ya kwamba mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
God says openly that don't be many teachers, knowing that you shall receive major judgment.
Katika wakati wa sasa ambao walimu wengi wametokea
At the modern time where there are a lot of teachers
wanaoenda na matakwa na mapenzi ya watu,
who goes the will and desires of men,
hawalichambui tena neno la Mungu na kuwafundisha watu neno la Mungu,
they don't again analyze the word of God and teaching people the word of God.
bali wanawafundisha watu ni kama sasa hivi tuna wahubiri ambao is a motivational speaker.
Now we have preachers ambao ni wahamasishaji tu.
Wanaenda na upepo huo mnaotaka ninyi.
They go with the wind.
Siku moja Mungu aliniambia, Daniel,
One day God told me, Daniel, be careful from the eyes of pride and the actions of pride and the words of pride.
jichunge na macho ya kiburi, matendo ya kiburi na maneno ya kiburi. Nikamwambia Mungu, sijakuelewa unamaanisha nini?
I told God, I don't understand what you mean.
Macho ya kiburi sawa, naweza nikaelewa.
The eyes of pride, yes, I can understand.
Maneno ya kiburi naweza nikaelewa, maana ni maneno ya kujikweza.
I can understand the words of pride because those are self-exaltation.
Lakini matendo ya kiburi unamaanisha nini?
But these acts of pride, I don't know what you mean.
Akanikumbusha miaka fulani
It reminded me some years back, I was staying at Makongo.
nilikuwa nakaa Makongo. Huu ushuhuda huwa nautoa sana.
This testimony I always testify.
Wakati Mungu anaanza kunibariki,
When God started to bless me,
nilikuwa nakaa kwenye gorofa fulani juu sana.
I was staying in one flat,
Na Mungu alinipa gari moja nzuri, Crown new model.
and God gave me a good car, a new model.
So siku moja
And one day,
nikamwambia kijana mmoja, nipige picha pale chini, alafu piga vizuri
I told one young man, please stand at the ground.
kuanzia pale chini gari itokee na mimi huku juu ya gorofa nitokee.
And
Kwa hiyo akanipiga picha kuanzia pale chini
so he took the photograph from the ground all the way up the stairs.
mpaka pale juu. Picha ilitoka vizuri sana.
So the photograph was so clean.
Alafu nikaweka kwenye Instagram yangu.
And I put that in my Instagram.
Niliandika neno fupi tu, kumtumikia Bwana kuna faida.
I wrote a short word, serving God is profitable.
Nisikilize, wewe nicheke mwenzangu. Kwa hiyo nilipoandika na watu wakalike.
And the people liked that.
Mtumishi tunaona umeng'aa.
Mtumishi, we see you are shining.
Mtumishi tunaona neema.
We see the grace.
Mtumishi tunaona hiki na kile.
We see so and so minister of God.
Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
Usiku nikiwa kwenye prayer room,
At night in my prayer room, the Lord appeared to me and said, because you have done that, you'll get out of this house.
Bwana akanitokea. Akaniambia, kwa sababu umefanya hivyo, utaondoka kwenye hii nyumba. Na kwa sababu umefanya hivyo, utagawa vitu vyote ulivyonavyo, ulivyovinunua kwenye hii nyumba.
And because you've done that, you'll take out everything you bought from this house.
So niliondoka kwenye ile nyumba,
So I got out of that house.
nikaleta mafuso,
I took a fuso.
wakachukua vitu vyote vilivyokuwa kwenye ile nyumba.
They took all the furniture from that.
Nikaja kugawa hapa kanisani, kila mtu akachukua alichokuwa anaweza kuchukua.
And I took to church, and the people took what they wanted.
Wiki Bwana akaniambia, akanikumbusha,
This week, God told me and reminded me.
akaniambia kipindi kile nilikuwa nakuulia matendo ya kiburi.
God said, that time I was killing the actions of pride.
Ukiona watumishi wanaposti utajiri walionayo, hayo yanaitwa matendo ya kiburi.
When you see ministers there posting what their properties, that is called the actions of pride.
Wameaiga wapi?
Where have they imitated them from?
Mbona baba zetu waliotulea katika imani hawakuwahi kufanya namna hiyo?
Our fathers in faith never did that.
Ina maana baba zetu walikuwa washamba sana, hawakujua umuhimu wa kuonyesha?
Does it mean our daddies of faith were so backward they had nothing to show off in terms of showing this?
Ni tafsiri ya watumishi wenye matendo ya kiburi.
These are the ministers with the acts of pride.
Just for their own glory,
Tu kwa ajili ya utukufu wao wenyewe, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
not for God's glory. Just for their own ambitions,
Ni kwa ajili ya matakwa yao tu, sio kwa ajili ya matakwa ya Mungu.
not just for God's ambitions. Matendo ya kiburi.
The acts of pride.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nitenge na maneno ya kiburi,
Bwana Yesu, nitenge na maneno ya kiburi,
nitenge na tabia za kiburi,
nitenge na tabia za kiburi,
na nitenge na matendo yote
na nitenge na matendo yote
yanayoashiria kiburi kwenye maisha yako,
yanayoashiria kiburi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu aliye hai.
katika jina la Yesu aliye hai. Kama uko na mimi sema amina.
Amen.